Takribani watu 9 wameuawa na wengine 118 kujeruhiwa kufuatia mashambulizi ya anga yaliyofanywa na ndege za kivita za Israel dhidi ya maeneo kadhaa nchini Yemen leo Jumatano, Septemba 10 mwaka 2025. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kundi la Houthi kupitia televisheni yao ya Al-Masirah, mashambulizi hayo yalilenga maeneo ya kiraia na serikali katika miji ya Sanaa na Al-Jawf. Kwa mujibu wa Al-Masirah, mojawapo ya maeneo yaliyoshambuliwa ni kituo cha afya kilichoko barabara ya 60 katika sehemu ya kusini magharibi mwa mji mkuu wa Sanaa. Pia makao makuu ya Benki Kuu ya Yemen na jengo la serikali katika jimbo la Al-Jawf vililengwa. Ndege za kivita za Israel pia zilishambulia ofisi za magazeti pamoja na makazi ya raia. Katika mashambulizi hayo, mfumo wa ulinzi wa anga wa Houthi ulijaribu kukabiliana na ndege za kivita za Israel kulingana na taarifa ya kituo hicho cha habari. Wizara ya afya inayoendeshwa na Houthi imethibitisha vifo vya watu 9 na majeruhi 118 katika mashambulizi hayo ya awali yaliyofanywa katika mikoa ya Sanaa pamoja na Al-Jawf. Jeshi la Israel limethibitisha kuhusika na mashambulizi hayo likieleza kuwa lilikusudia vituo vya kijeshi vya Houthi. Taarifa ya kijeshi inasema kuwa mashambulizi hayo yamelenga makambi ya kijeshi ya Houthi, makao makuu ya mahusiano ya umma na ya kijeshi pamoja na kituo cha kuhifadhi mafuta. Mwezi uliopita, Israel ilifanya shambulio jingine dhidi ya Sanaa na kuwaua maafisa 12 wa ngazi za juu wa Houthi, akiwemo waziri mkuu wa utawala huo Ahmed Khalib Al-Rahawi pamoja na mawaziri wengine 9. Kwa miezi kadhaa sasa, Israel imekuwa ikitekeleza mashambulizi ya mara kwa mara dhidi ya maeneo yanayodhibitiwa na Houthi nchini Yemen kama sehemu ya kujibu mashambulizi ya makombora na ndege zisizo na rubani kutoka kwa kundi hilo kuelekea Israel. Tangu Novemba mwaka 2023, kundi la Houthi limekuwa likizindua mashambulizi ya makombora na droni dhidi ya malengo ya Israel pamoja na kushambulia meli za kibiashara katika Bahari Nyekundu na Ghuba ya Aden pamoja na Bahari ya Arabia kama ishara ya kuunga mkono wa Palestina wa Gaza. Katika ukanda huo wa Gaza, zaidi ya watu 60,000 wameuawa katika kile kinachoitwa na wengi kuwa vita vya kikatili vinavyoendeshwa na Israel. Mashambulizi haya yanaashiria kuendelea kwa mvutano mkubwa katika eneo la Mashariki ya Kati, huku wasiwasi wa kuongezeka kwa mgogoro wa kikanda ukiendelea kutanda.